Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji, na moja kwa moja tunaelekea katika eneo ama kaunti ya Kakamega ambako polisi wameweza kufukua maiti za watu wasiojulikana katika kaunti ya Kakamega mapema hii leo kufuatia kisanga ambacho kilitokea ambapo mtu mmoja anashukiwa kuwasaidia wanawake hasa watoto wa shule kuwavyaa ama kwa lugha sahihi yani kutoa mimba zao. Ni kisa ambacho kiliwatamausha wengi sana katika sehemu ya kijiji hicho, huku mtu ambaye alikuwa akishukiwa akiingia mafichoni. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed basi anatukunjulia jamvi la KTN leo.
Wingu la huzuni limetanda katika kijiji hiki cha Furavi, kata ya Chesero, kaunti ya Kakamega.
Haiko ina roll huku, hauoni?
Wakazi wa eneo hili walisalia na mawazo chungu nzima baada ya kushuhudia mkasa huu. Hii ni baada ya tuhuma kuwa mwanamume mmoja amekuwa akiwaavya mimba watoto wa shule pamoja na wanawake kijijini humu. Maafisa wa polisi wanasema walipata shimo lililokuwa limejaa mifupa ya binadamu.
Iko sawa?
Mifupa hiyo ilipatikana mapema asubuhi leo pale fundi mmoja alipokuwa anachimba mchanga wa kuunda matofali na kukumbana na mifupa hii, jambo lililohusishwa na visa vya uavyaji mimba.
Ambia hao. Uko na next Mutula? Unaiona? Sawa.
Mwaka wa 2013 msichana wangu kwa majina Bilia alitoweka nyumbani. Alikuwa anataka aingie darasa la 8. Baada ya siku 3 kwa uchunguzi wangu wakaniambia fununu ya kwamba enda kwa kijana anaitwa Barasa Lunani Fra area.
Toto iko na maneno mengine ya kutoa wanawake, hata wasichana, hata kina mama kufanya biashara ya kutoa mimba. Ya amechukuanga hata bali mama yake ameolewa, amechukua msichana yake kuwa bibi yake.
Maafisa wa usalama aidha wanadai mshukiwa aliuza shamba lake baada ya kutekeleza matukio hayo ambayo yamewatukiza wakazi wa kijiji hiki.
Yenyewe nilipata ilikuwa mfupa ya binadamu, kwa sababu niliona sehemu fulani ya kichwa, nikaona sehemu fulani ya miguu pamoja na vidole. Sisi tunakadiria kwamba ni ukweli, tunaweza kuwa tumeona hii moja, lakini zingine ziko. Tukiendelea kulima kwa hii mandizi, pengine tunaweza pata mingi kuliko hiyo.
Huku uchunguzi ukiendelea, wakazi wa eneo hili la Kakamega Kaskazini wanataka uchunguzi wa haraka kufanyika kuhusiana na kisa hiki. Hussein Mohamed, KTN Leo.